Hi my good friends and fans. Leo nimewaleta moja kwa moja mpaka Lowlands Hotel. Majina yangu naitwa MC Kalemba. Salam alaikum. Jua leo ni siku ya Waislamu. Mpaka nikavaa hii kofia ya Waislamu ili tuweze kuwa na gumzo hapa ndani ya Lowlands Hotel and Spa. Tuko na mwenzangu hapa ambaye ni trainer wa swimming. Naomba ajiintroduce then tutaweza kuendelea.
Okay, my name is Robert Mugendi. I'm lifeguard here, Lowlands Hotel. Karibuni sana, mkuje tutrain swimming. Pia watoto CBC wanafaa kuwa wanajua kuswim. Pia mniletee watoto tuwatrain kuswim.
Tujue Bwana Robert. Robert anatoka tokea wapi?
Pardon?
Wao kwenu home ni wapi?
Oh, I'm from Embu. Nilikuja hapa 20 2015.
Yeah, umekaa hapa almost 10 years.
Nimekaa hapa. Then tukafungua hoteli 2018. Ndio nilikuja interview, nikachukuliwa, na kutoka that time bado ni mimi na train watu hapa.
Umekuwa hapa.
Nimekuwa hapa.
Kazi yako hapa hasa ni kutrain watu kuswim.
Kazi yangu hapa ni kuattend pool asubuhi, then after ninangoja customer sasa wale wanakuja kuswim, niwe lifeguard kwao, then wale wanataka kutrainiwa pia na watrain, then majioni na treat maji naenda nyumbani.
So your daily activities ni ku clean, ku make sure the swimming pool iko sawa,
Lazima unaona hata pool ya Lowland ni safi.
iko safi sana, maji iko sawa.
Hiyo ni una attend kila siku.
So Bwana Robert, unajua sasa nataka ujiuze hapa mtandaoni pia, maana wewe ni umesema ni lifeguard.
Mi ni lifeguard, mi ni trainer.
Lifeguard means what? Kwa wale wajui mambo ya swimming.
Lifeguard anamaanisha ni yule mtu anaangalia watu wakiswim ili wasidrown. Watoto wakiswim lazima waangaliwe, pia watu wakubwa lazima waangaliwe juu wengine wanaruka huko deep hawajui kuswim. Lifeguard kazi yake ni kuwatoa hao wame drown kwa maji.
Wanaingia kwa maji. Kuhakikisha usalama.
Usalama.
By the way, njuzi njuzi niliona pale kwa television ya kwamba kuna pahali watoto walienda kuswim kwa shule fulani, sitaki kuitaja, alafu mtoto mmoja akadrown na akaaga dunia. So katika hali ya swimming, what are the precautions? Ni mambo gani mtu anafaa kujua ili akiingia kwa swimming?
Kuna different ya swimming pool na mto. Maji ya swimming pool ukiona si clear, yani huoni chini, hiyo ni chafu. Maji ya mto ndio uvai uone chini, ndio si treated. Ile time utaenda kwa pool yoyote ile upate ati uoni chini, hiyo pool haijaattendiwa vizuri, si safi.
Si safi.
Hiyo ingine kuna different ya swimming na mto, vile nimesema. Swimming inakuanga imeandikwa huku kando, unaona kuna mahali kumeandikwa futi 2, kuna mahali kumeandikwa futi 4, kuna mahali kumeandikwa 5, hata zingine ni 8. So urefu.
Urefu.
So unavaa hata ukienda kwa swimming huo unajiuliza wewe uko na futi ngapi? Kama wewe Kalemba uko na futi ngapi?
Niko na mimi ni kafupi sana.
Uko na ngapi?
Niko na kama tuseme 5.
5. Definitely uko na 5 point. Sasa ukiwa na 5 point, ukiwa kwa 5 point, ukienda kwa swimming upate imeandikwa 2 4 5 6 7, wewe utastart wapi? Wewe Kalemba sasa utastart wapi?
Mimi nikikuta 4 5 6 7 nitaanza kwa 4 sababu hiyo ndio kidogo yangu.
Juu hujui kuswim. Lakini yule mtu anajua kuswim hata angeenda 6 7 8 ana shinda. Lakini yule mtu hajui kuswim anavaa hata kama ni futi 2 kwa watoto, si kwa watoto, ni kwa yule mtu hajui ku.
Kuswim.
So unavaa ustart 2 4 5 kulingana na vile unaenda ukijitrainiwa kuswim. Nayo kwa mto, unajua watu kufia kwa mto kwa nini? Either Ujui deep ya hapo ni ngapi? Umeona? Ujui kuswim. So wewe umetoa nguo, umekuja umedive kwa mto.
Na unjui urefu wake ndani.
Ujui urefu yake, hujaweka kamti ujipime nayo, juu huwezi ona chini. Mto injaandikwa kando. So ningeomba watu wakuje kama hapa Lowland ni wa train kuswim, at least wasio wanaenda kukufia huko kwa mto.
Kwa maji huko. So najua msikilizaji unajua ama unaelewa maneno vile inaendelea hapa tukiwa na Bwana Robert ambaye ni trainer na ndiye lifeguard hapa Lowlands Hotel, na ametufunza yale maneno ama mambo unafaa kujua kabla uingie kwa maji. Lazima uangalie maji iko clear. Number 2, lazima uangalie urefu wa kuingia ndani ya maji ni fiti ngapi.
Ne, usikuje kuruka kwa futi 8 na ujui kuswim.
Alafu uzimie hapo ndani ama ukunywe maji.
Ama ukunywe maji.
Kwa kilugha ya hapa huwa tunasema ni kunywa ikombe, kunywa maji
Mutendu, mutendu.
Kabla uokolewe na lifeguard ushakunywa vikombe 2 ya maji bila kutaka.
So better ukufie kwa maji ama mtoto wako akufie kwa maji, ukiona better ulete mtoto atrainiwe, ama pia wewe ukuje nikutrain, pia wewe utatrain mtoto.
Nice, nice. Alafu sasa niulize kwa niaba ya wale wanatutazama hapa, tazama katika nini wa kamera, unaweza waambia charges za training na swimming pool hapa ni like how much, ndio mtu akikuja at least atakuwa anajipanga kwa kimfuko.
Swimming ya Lowland tunalipisanga mtoto 300, adults ni 500. Ukikuja training tutahesabu lessons. Lesson ikiwa utaenda lesson kama 10, nitasema 500 times 10. Hiyo ni 5000.
5,000, 5,000.
Ikiwa utaenda lesson 15, nitasema 500 times 15. Ikiwa ni ya mtoto, nitasema 300 times 10. Unaona? So ikiwa ni mtoto ni lesson 10 ni 3,000. Unaona? Ikiwa ni lesson 5 ni 25. Kitu kama hiyo.
Kwa hivyo kwa ufupi swimming hapa ni 500 kwa adult, mtoto ni 300.
Mtoto ni 300. Yes.
Mtoto na wazazi wake wawili wakija ni 1300.
1300
Akikuja na mama yake ama baba yake wakiwa wawili ni 800.
ni 800.
Na wakikula hapa wakiswim, wakienjoy.
Wakiswim hatuna limit time. Kwa hivyo ukikuja hapa saa 2, saa 3 utatoka hapa 6 jioni.
Ah, wow.
Utaswim mpaka uenjoy.
So unasikiza my friend ya kwamba ukiwa na 500 peke yake you can swim as you want from morning to evening mpaka uchoke.
Utaenjoy Lowland the whole day. Yeah. Yeah.
Kazi yako ni kuitisha pale, sababu kuna hoteli hapa tu, unaitisha chakula unakula, kakinywaji unakunywa, unarudi kwa maji.
Ukitaka kutoka kwa swimming unaenda sauna, unaenda steam bath, unaenda gym. Yote iko hapa. Sauna tunalipisanga 1000 per hour. Steam bath tunalipisanga 1000 per hour. Gym 500 the whole day. Yes.
So pia kuna yule angetaka kukuwa na namba yako, unaweza peana namba yako ya simu hapa kwa wale wangetaka kukufikia.
Yes. Namba yangu ni 07 28 29 51 10. Nirudie 07 2 8 2 9 5 10. Kwa majina ni Robert Mugendi, Lifeguard, Lowlands Hotel. Karibuni sana.
Kwa wale wajui kuswim kama mimi, ukuje tusome, tutrainiwe, ni 500 kwa siku. Unaweza kaa hapa the whole day. Kama hujui kuswim kama mimi, njoo tusome swimming na tukae hapa. Saa hizi tuko mwezi wa 9 ambapo kuna kuanga na jua kidogo, kiangazi. Unaweza kuja hapa tusome swimming 500 tu kwa siku. Na niulize Bwana Robert, mtu anaweza maliza siku ngapi hivi kabla ajue kuswim ukimtrain?
Yes. Swimming kwa njia ingine ni kama vile tunaweza enda driving na wewe tukiwa wawili.
Mwingine atajua mbele ya yule mwingine. So kulingana ama vile uko fast kupata kitu.
Kulingana na akili ya mtu. Kuna fast learners.
Kuna fast learner, hata kama wewe utapata haraka, wewe lazima ujue kuswim. Hata kama utaenda lesson 20, huwezi kataa kujua kuswim. Ni vile watu huogopa maji, lakini ukikuja kwa training yangu lazima ujue kuswim na hakuna kunywa maji.
Lazima. Hakuna kunywa vikombe.
Hakuna kukunywa vikombe. Ukiwa na mtu anakutrain na mtu anajua vile anafanya na mtu anataka ujue, huwezi kataa kujua kuswim. Hata kama wewe ni muoga, huwezi kataa kujua kuswim.
Na pia anajua wewe uko na experience. Mr. Robert ako na experience ya zaidi ya miaka 10 sababu
Niko na experience ya 16 years.
tangu umalize kusoma.
Niko na 16 years.
Aha.
Nimefanya pool kadhaa kadhaa.
Aha.
Meru ni mimi nilianza training huko Meru.
Aha.
Embu ni sisi tulianza mambo ya swimming Embu. Kitu kama Safari Park nimefanya.
Nairobi.
Kasarani nimefanya. So hii mambo tulianza Nairobi, sasa tukakuja mashinani sasa na makaunti. Sasa nikasema wacha nikuje nyumbani ni train watu wetu nyumbani kama vile nilikuwa na train Nairobi.
Nyumbani ni kuzuri. Pia mi lazima nisome hapa.
Sasa niliangalia hakuna mzungu ajui kuswim. Nikajiuliza aje sisi African ya coffee shop, ya coffee shop. Nairobi. Sawa.
Haya. So tulikuwa wapi? Ulikuwa unaniambia wazungu wanafunzwa kuswim.
Wazungu wanafunzwa kuswim wakiwa watoto.
Aha.
Africans unapata mtu ako na 60 years na ndiye anakuja training ya swimming. Huyo mtu mlinganiza na mtoto na hiyo miaka.
Flexibility.
So nawaomba tu saa hii aibu kidogo kidogo tuache.
Tuache.
Wacha ikiwa hujui kuswim, lete mtoto wako at least ajue kuswim. Nawaomba.
So watu wangu, nilikuwa nimepigiwa simu kidogo. Tumesikia na vile vile wale wako na shule, kuna wale wako na shule za private na public pia wanaweza leta wanafunzi wasome.
Kama leo tumetoka na shule inaitwa Palm Marine hapa, tumetrain kutoka saa 6 hadi saa 8, then wamerudi shule. So hata wale wengine wako na public school, private school ama weekends, lete watoto. Niletee watoto at least tusiachwe nyuma sana.
Ndio hiyo.
Tusiachwe nyuma sana. Sasa tuko digital. Wacha tusikae kama wale watu wa 1960s. Sasa hii tuko 2025.
Ni kweli.
Hii ni mwaka ingine. Wacha tu change mambo ya nchi yetu.
Tukue digital.
Tuwe digital. Tharaka Nithi tuwe at least digital.
Aha.
Tusiachwe nyuma.
Aha. Nice. Thank you. Thank you, Roba.
Karibuni sana.
Tuko pamoja, naona uko na mteja pale ndio uweze kumshughulikia.
Na naona kama pia nitaanza na wewe hapa kwa maji juu umeniambia hujui kuswim, wewe ndio nitaanza na wewe.
Utaanza na mimi.
Karibu sana.
Nitakuja tuanze.
Karibu sana Kalemba.
Nitakuja tuanze, lakini kwa sasa ni kuruhusu ushughulikie mwenye ako kwa maji.
Wacha ni ndio na customer. Karibu sana, nimeshukuru.
And then tutaendelea. Na kabla sijaenda naweza kukumulika kidogo tu ndio waone swimming pool. Nastaki kumulika watu pande ile. So
Naweza simama hivi nikienda hivi.
I just want to tell the camera. Unaweza ongea ukiwa hapo pia, unaweza simama waonyeshe ukiwa tu hapo. Onyeshe. Nitakuwa namulika pahali unataka kuwaonyesha.
Swimming. Oh.
Hii ni ya watoto.
Hii ndio baby pool. Hii ndio wale wadogo.
Aha.
So hii ni futi 2.
Aha.
Nilikuwa nasema ukienda hivyo utapata futi nyingine 4.
Aha. Kuna hii ya nne hapa.
Kuna hii futi 4. Hii imeandikwa juu ya makurutu wale.